Moyoni Joram akajiuliza, kwa hali hii kuna kujua ukweli hapa? Lakini akaamua kumsogelea mchungaji Simon Ndezi na kwenda kusimama mbele yake. Mama mchungaji akamwambia Joram, nipo hapa nje mwanangu, naendelea na shughuli, kwa chochote utaniambia. Joram akajibu, sawa mama. Mama mchungaji akafungua mlango na kutoka nje, kisha akaufunga. Joram akamwambia mchungaji, nimerudi tena mchungaji, nahitaji msaada wako. Mchungaji akakaa kimya huku anaendelea kurusha vijiwe vyake kucheza mdako. Joram akamwambia tena mchungaji, nimerudi tena, nahitaji msaada wako mchungaji. Mchungaji akaendelea kukaa kimya huku anaendelea kucheza mdako. Joram akamwambia, unasalimiwa na Leons Njau. Mchungaji akaacha kucheza mdako, akamwangalia Joram machoni. Joram akamwambia, ndiyo, Leons Njau anakusalimia. Anasema anakutakia kila la kheri, anakutakia afya njema, na anasema yeye yupo salama na anaendelea vizuri. Mchungaji Simon Ndezi kwa kumnong'oneza akamwambia Joram, una karatasi na kalamu? Joram akamjibu, sina. Mchungaji akamwambia, katafute hivyo vitu ndio uje tena, nenda kavitafute nje madukani, usimuombe mke wangu, na utakaporudi navyo asikuone navyo. Kuna maongezi si ya kuongea kwa mdomo. Joram hakuamini kumuona mchungaji Simon Ndezi akiongea vitu vinavyoeleweka tena kwa kunyoosha maelezo. Joram akainuka akapiga hatua na kutoka nje. Alipotoka nje ya kile chumba, mama mchungaji akamuuliza, vipi baba, umefanikiwa? Joram akamwambia, hapana, lakini kwa ninavyoona nahitaji muda zaidi wa kukaa naye, sababu kuna kipindi anaongea vitu vinavyoeleweka na kuna kipindi simuelewi. Kwa mfano kama hapa ameniagiza kinywaji, lakini sijui ni kinywaji gani, sababu amenionyeshea ishara tu ya kitu cha kunywa. Mke wa mchungaji akamwambia, huyo anapenda sana soda ya machungwa sana, lakini mnunulie moja tu, sababu wakati mwingine sukari yake haieleweki. Joram akajibu, sawa, ngoja nimchukulie. Joram akapiga hatua na kutoka nje ya nyumba, akaenda dukani. Baada ya dakika kadhaa akarudi akiwa ameshika chupa ya soda ya machungwa. Mama mchungaji alipomuona Joram na ile chupa akasema, ehe, hapo umemmaliza. Joram akasema, haya, acha tuone, pengine hii soda ikazaa matunda. Joram akafungua mlango na kuingia mule chumbani, kisha akaurudishia na kuufunga. Halafu moja kwa moja akampelekea mchungaji ile soda. Mchungaji akaipokea, akaifungua kwa meno na kuinywa. Akapiga funda moja refu sana, kisha akaishusha chini. Joram akatoa karatasi kadhaa na kalamu akamkabidhi mchungaji. Mchungaji akazichukua akamuandikia Joram kwenye karatasi kumuuliza, umejuaje alipo Leons Njau? Jibu kwa kuandika. Kisha mchungaji akampa Joram zile karatasi na kalamu. Joram akazipokea, akaandika Uwezo na Tengo. Kila mmoja alisema Njau amefungwa, lakini hakuna aliyekuwa anajua amefungwa gereza gani. Nikalazimika kufuatilia wizarani, ndiyo nikaelezwa gereza alilopo. Nikaenda. Mchungaji Simon Ndezi akamwandikia, kwa nini unahangaika na mambo yasiyokuhusu, achana nayo, fanya mambo yako. Joram akamwandikia, yananihusu mimi, ndiyo msimamizi mkuu wa makaburi, makaburi ambayo Pili Nyenzi amezikwa humo. Hawa watu wananisumbua sana, kila mmoja anasema yeye ndiye mume wa marehemu Pili Nyenzi. Mchungaji Simon Ndezi akapiga kelele kubwa sana. Joram akashtuka. Mke wa mchungaji akafungua mlango wa kile chumba na kumuuliza Joram, baba, kwema humu ndani? Joram akajibu, kwema mama, usijali. Mama mchungaji akafunga mlango na kuendelea na shughuli zake. Mchungaji akachukua kalamu na karatasi kutoka mikononi mwa Joram, kisha akaandika, kamtafute mtu anaitwa Salim Njemba, atakuelekeza kila kitu. Joram akashtuka kuona mchungaji ameandika jina la babu yake. Joram akamwandikia mchungaji akamwambia, Salim Njemba ni babu yangu na ameshafariki. Kwa sasa mimi ndiye msimamizi wa makaburi pale alipokuwa Salim Njemba. Mchungaji akamwandikia Joram, nithibitishie kama Njemba amefariki. Joram akamwandikia kumuuliza, na kuthibitishiaje? Mchungaji akamwandikia, Njemba alizikwaje? Joram akamjibu kwa kumwandikia, alichomwa moto. Hicho ndicho alichoagiza afanyiwe baada ya kufa. Mchungaji Simon Ndezi akachukua karatasi na kalamu kutoka kwa Joram, kisha akainama kuiinamia karatasi, akawa anamwandikia Joram. Wakati anaandika, ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mke wa mchungaji. Mchungaji alipomuona mkewe, akachukua karatasi akaiingiza mdomoni, akawa anaitafuna huku anabweka kama mbwa kumbwekea Joram. Mama mchungaji akamwambia Joram, baba, kama hamuelewani usijali, rudi kesho, sababu huwa akilazimishwa kuzungumza au akizungumzishwa muda mrefu usiku hatulali, anaweweseka usiku kucha. Joram akamwambia, lakini kuna mwanga na uona mama. Mchungaji akaendelea kubweka huku karatasi zipo mdomoni. Mama mchungaji akamwambia, akishaanza hivyo basi atabweka siku nzima. Mimi nadhani fanya urudi kesho. Joram akamwambia, sawa basi, ngoja angalau nimbembeleze amalizie hii soda, akimaliza mimi niende zangu, nitarudi kesho Mungu akipenda. Mama mchungaji akamwambia sawa. Mama mchungaji akapiga hatua akatoka nje kuendelea na shughuli zake. Mchungaji Simon Ndezi akatema zile karatasi, akawa anazichana vipande vipande, akamwambia Joram kwa kumnong'oneza, sikia, usirudi tena hapa, ukirudi utauliwa. Pili Nyenzi si mtu na hakujawahi kuwa na mtu aliyeitwa jina hilo. Nenda kwenye msalaba wa kaburi la Pili Nyenzi. Ule msalaba una. Kabla mchungaji Ndezi hajamalizia kuongea, kitasa cha mlango kikafunguliwa, akaingia mama mchungaji akamwambia Joram, baba, kesho ni siku pia, tafadhali naomba muache mzee apumzike, rudi kesho. Joram akainuka na kupiga hatua kuondoka, huku anamtazama mchungaji Simon Ndezi. Mchungaji Ndezi akawa anamzomea Joram huku anajichora msalaba kwenye paji lake la uso. MwambaFix.